Nani?
Mimi naitwa Mama Ima.
Mama Ima.
Yes.
Bwana, hii kofia yako kama ya Mondi. Sema Mondi ilikuwa nyeusi ile ya leza fulani hivi. Yanga mnapendeza ndani ya Rozari.
Kama kawa. Umeona yani ndio inatusababisha tunafanya mambo yote.
Na Dube si baada ya kwenda kupata upako anafunga sasa hivi.
Ndio manake. Ndio manake.
Kila mechi goli.
Na saizi bado anakuja mengi zaidi ya mengi.
Yaani mechi mbili goli 4.
Umeona?
Hamna na penalti unajua hapo.
Sisi hatuchezi penalti, sisi sio kama wale. Sisi ni sisi.
Kina nani?
Wale. Sisi sio kama wale.
Kina nani?
Sisi ni sisi.
Hauna waogopa kuwataja.
Wale. Makolo FC.
Bwana, mchezo umeuonaje lakini kiwango cha
Yaani mchezo kwa kweli timu imecheza vizuri na mchezo ulikuwa unacheza nusu uwanja, wewe ni shahidi.
ndio
Mchezo mpigwa nusu uwanja, wewe ni shahidi.
dakika 90.
Dakika 90 na hapo unajua ni nini? Yanga wanasali, Yanga wana huruma, Yanga wana upendo. Tofauti na hapo ilikuwa goli 8 pale.
Tofauti na
Tofauti na sisi kusali, kuwa na upendo, kuwa na huruma. Kama kipindi hichi cha majilio. Mungu wangu, tungekuwa tumepiga 8 pale. Lakini sasa sisi tunasali kulingana kila mtu na imani yake. Kwa hiyo ndio maana tukapata ngapi? 4. Lakini ilikuwa tupige 8. Wewe mwenyewe mchezo umeuona.
lakini kulikuwa na mashabiki wanaimba bado moja bado moja, kwa maana kwamba kama wenzenu wameshinda 5 basi na nyinyi mnataka 5 ili mwisho wa siku kama mkifungana magoli nyinyi muone zaidi.
Acha nikwambie kitu. Bado moja tulikuwa tunaimba kweli. Lakini siku bado zipo, mechi bado zipo, mambo yatakuwa bulbul. Yes.
Bwana, watu wanasema Yanga ikiwa inafanya vibaya wachezaji wamechoka, wametumika sana, mkishinda aje sehemu mdhamini wao anaharibu ligi, anadhamini timu. Sasa watu wanataka lipi?
GSM hajai kuharibu ligi. Wachezaji wetu wanacheza ligi za ndani na nje, wanachoka. Lakini saa hizi tumekaa kama kamati. Umeona? Tumewaambia hivi, huku chezeni hivi, huku chezeni hivi, yote ni ya kwetu. Kwa hiyo ninachokwambia saa hizi mambo ni buruburu. Yaani mteremko kama vile unatoka Ubungo unaenda Mbezi, lami mwanzo mwisho kuteleza.
Nipe 5. Pumzike.
Amina.
Shangazi.
Niambie mwenyewe kabisa.
Shangazi wa Yanga. Wanakuita shangazi nani?
Wananiita shangazi Priska, mama wa Mbezi.
Priska?
Mama Priska, mama wa Mbezi.
Bwana, hebu niambie mchezo umeuonaje, lakini kiwango cha timu yako pia umekionaje?
Yaani kwa kweli mchezo leo ni mzuri, timu yangu leo imekwenda kwa kushambulia vizuri, ile gusa achia twende kwao leo tumeiona.
Ndio hii.
Ndio hii tumeiona, na hapa ni bado, hii ni asilimia kama 40 tu.
Acha utani.
Bado kabisa hapa. Kocha bado hajamaliza zile asilimia. Kwa hiyo hii ndio kwanza inaanza.
Kwanza naanza.
Yaani unavyoambiwa gusa achia twende kwao, hii ndio yenyewe.
Asante.
Yaani
Mambo vipi?
safi, habari yako?
Subiri kidogo, mzima?
Mzima wa afya tele.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Saida Kilenga.
Saida Kilenga, wapi wewe mpaka hapa?
Mimi nakaa Vikindu Center mpaka Mwenge.
Umetoka Vikindu mpaka Mwenge. Wewe umefuata Yanga.
Yaani huku nimeifuata tu Yanga na GSM yake.
Na mmetoka na ushindi, unawaambia nini mashabiki?
Yaani kwanza mashabiki wenzangu nachowaambia kwamba ile 4G yetu ile ya zamani ya Gamondi ndio hii imeanza.
Bwana, 4G yenu ndio hii?
Ndio hii imeanza 4G yetu, ndio hii imeanza. Vile visokola kwinyo vyote vikae tayari kutusubiri, tupo live kwa udugu wetu, hatuna baya.
Kwa udugu wenu. Yanga
Yanga Africa sana, Yanga tamu, Yanga tamu.
4G imeanza.